Usiku hapati usingizi, ana maumivu makali. Kama pale ametoka kunywa tu dawa za maumivu ndio maana ameweza kunyooka vile, lakini halali, kusema kweli halali. Naombeni mnisaidie babangu aweze kupata tiba ya chemotherapy, kwa sababu sina uwezo tena wa kuweza kumsaidia, na kila kemo moja inagharimu 200,800 pamoja na kitanda 10,000. Ameandikiwa mizunguko 6. Mizunguko 6 ni sawasawa na pesa nyingi sana. Hata hela ya kemo moja sina. Nachoomba mnisaidie babangu aweze kupata tiba ya chemotherapy. Majibu ya CT scan, ultrasound, x-ray. Damu yake imeshuka, damu yake pia ina affect. Pia ugonjwa umeanza kusogea mpaka kwenye sehemu zake za figo, umeanza kusogea kwenye sehemu zake za ndani, na ndani katengeneza kidonda, kidonda cha nje na cha ndani. Sehemu za hapa pameweza kulika, na ndani zaidi pia pameweza kulika, kwa sababu ugonjwa wake umeingia mpaka ndani ya hizi fizi na kwenye mishipa ya shavu ambapo panapotoa wadudu.
Ndio hali imefika huko.
Hali imefika huko, na awali walikopo hawakuwahi kuniambia stage yake anayoumwa, ila kwa tulivyopata majibu ya CT scan ameweza kunitaarifu, na tulikuwepo wote pamoja na mgonjwa, kwa hiyo aliweza kusikia, japo wanasema sio vizuri mgonjwa kujua majibu yake, ila aliweza kuyapata, ameweza kujua hali yake halisi.
Na hapo ndipo anapolala baba binti huyu anapomuuguza, na pembeni hapa ni baba naye analala hapa, kwa hiyo analala naye karibu kwa ajili ya kumpa maangalizi.
Mimi na imani atanyanyuka, kwa sababu daktari ameweza kuniambia mwanzo alipata mizunguko 4, sasa hivi wanataka wampe mizunguko 6 ili waweze kumwangalia aendelee na mionzi. Afya yake itakapokaa sawa, mionzi hawatompiga. Kama ataendelea vile vile atapigwa mionzi. Naomba mnisaidie babangu aweze kupata tiba, tiba ambayo inaweza ikamsaidia pale alipolala aweze kuamka, kwa sababu haogi, hana nguvu za kuoga, ni mtu wa kuoga mwenyewe, ni mtu wa kupiga mswaki mwenyewe. Sasa hivi hapigi mswaki, ana siku 30 na kitu haogi, hajaoga kwa sababu hana nguvu. Mimi ni mtoto wa kike, siwezi kumuogesha. Kwa hiyo naomba mnisaidie Watanzania, nawaomba, sina cha kuwaomba zaidi ya hicho. Naomba mnisaidie babangu aweze kupata tiba ya chemotherapy. Tuliokuwepo wote watoto, wote tuliokuwepo watoto hapa, kuna watoto wa shangazi, kuna watoto wa baba mkubwa ambao wengine washatangulia, ambao wengine hawapo.
Na hapo ndipo anapolala baba binti huyu anapomuuguza, na pembeni hapa ni baba naye analala hapa, kwa hiyo analala naye karibu kwa ajili ya kumpa maangalizi.
Pia huwezi ukamlazimisha mtu akusaidie, na kwa sababu naweza nikasema walikuwepo wote watoto hawana uwezo wa kufikia hapo kwa kutoa kiasi kikubwa. Uwezo wao ni kama wanaweza wakamsaidia matunda, wanaweza wakamsaidia labda akaomba akapata haja ndogo akampeleka chooni, lakini sio uwezo wa kufikia kutoa kiasi cha pesa, kwa sababu wenyewe hata maisha ya kutoka hapa bado hawajatoka, wapo hapa hapa nyumbani. Babangu analala pale, mimi nalala hapo. Hii ni nyumba ya familia na mwenye nyumba ndo babake, ambao mimi ni baba yangu ashafariki, hayupo, hayupo mama, hayupo baba, wote washafariki. Kwa hiyo ilivyokuwa ndo sisi tumeweza kupata uwezo hapa, kwa sababu baba yangu mwanzo alivyokuwa mzima alikuwa akai hapa, alikuwa anajituma na shughuli zake, na alikuwa ameshapata sehemu alipanga. Kwa sasa nimeamua nirudi nyumbani na yeye akae hapa hapa, na kwa hatuna sehemu ya kukaa kwa kweli. Na apokee hivyo hivyo kwa kumwangalia na kwa kumwombea tu Mwenyezi Mungu, maana hakuna kinachoshindikana mbele ya Mungu. Naishi tu kwa kumtizama hivyo, kwa sababu maumivu anayoyapata na mimi pia nayapata hayo hayo, japo anayoyapata yeye ni zaidi, ila mimi naumia jinsi ya kujikwamua siwezi. Nitajikwamua vipi? Nashindwa kujikwamua, sina biashara. Natamani nipate at least biashara. Ripoti ya mwisho ni hii hapa, ambayo kemo moja hii tumeweza kuchukua jana, ambayo kemo moja inagharimu 200,800, na hii hapa ni ya kitanda. Kwa maana ningeweza kuweza kulipia jana, angeweza kupata tiba jana ile ile, au kama leo pia ningekuwa na kiasi cha hicho pesa ningeweza pia kulipia leo, angepata tiba Leo hii
Na hapo ndipo anapolala baba
Kwamisha shilingi ngapi?
ambacho ndio kimekwamisha hii kemo moja inagharimu 200,000.
binti huyu anapomuuguza, na pembeni hapa ni baba naye analala hapa.
Kwa maana hapa natakiwa kupiga 6. Kwa hapa 200,800 mara 6.
Kwa hiyo analala naye karibu kwa ajili ya kumpa maangalizi.
Natakiwa niweze kupata hicho kiasi cha pesa ili niweze kumtibia, ila naweza nikapata hii nikaweza akaanza na hiyo, kwa sababu kila kemo moja anapiga ndani ya siku 21. Akipiga leo atakaa mpaka wiki 3 ndo atapiga tena nyingine.
Kwa hiyo kama inahitajika kama 1,200,000 na sehemu.
Ndiyo ndugu mwandishi,
Na matumaini pengine wamesema baada ya kupata hivyo vipimo hali itakuwaje?
wamesema akishapiga hizo watamwangalia afya yake inavyoendelea, wampe mionzi. Kama afya yake itasimama, hatakuwa mtu wa kudhoofika wa kulalalala, hawatompiga mionzi, watamwanzishia dawa za kunywa.
Na baba amekuwa ni mtu wa kutumia vyakula gani?
Babangu anakula vyakula vya chukuchuku ambavyo havitii mafuta, na kama mafuta nilishauriwa mafuta ya alizeti, pia yasiwe yale ya alizeti ambayo yashachujwa tayari, natakiwa yale yenyewe ambayo yanatoka shambani moja kwa moja. Kwa hiyo kwa kupata mafuta ambayo yanatoka shambani ni ngumu. Kwa hiyo huwa nampikia vyakula hivyo hivyo, kama marage nayachemsha, kama ni mchicha na uchemsha, kama ni samaki pia namchemshia. Nyama haruhusiwi kula, nyama ya ng'ombe wala ya kuku haruhusiwi kula, ila samaki anaruhusiwa kula.
Na matunzo ya baba yakoje? Naona kuna wingi wa madumu ya maji hapo, matunzo yake yakoje?
Yale ni maji ambayo nachota nje naweka, kwa sababu sasa hivi anaenda sana chooni kwa kupata haja kubwa, na anaweza akaitumia muda mrefu. Sawa, atataka kwenda chooni kupata haja kubwa, lakini atakaa hata masaa 2 au 3 ndo atatoka. Kweli ni maji tu ya kawaida na ni ya chumvi.
Na hapo ndipo anapolala baba binti huyu anapomuuguza, na pembeni hapa ni baba naye analala hapa.
Ni ya chumvi ambayo nayachota nayaweka ndani, maana kuna kuwaga na changamoto ya maji. Maji ya huku mpaka umeme uwepo.
Kwa hiyo analala naye karibu kwa ajili ya kumpa maangalizi.
Umeme ukiwepo ndo maji yanatoka. Kama umeme hamna maji hayatoki. Kwa hiyo naekaga kama akiba pale. Watanzania, kaka zangu, baba zangu, mama zangu, dada zangu, wadogo zangu, yeyote ambaye anaguswa chochote alichokuwa nacho, naomba anisaidie babangu aweze kupata tiba ya kemo. Ninaamini akipata hii tiba atasimama pale, kwa sababu awali alipata tiba hizo za kemo, aliamka. Kwa hiyo naweza nikasema babangu hali yake inadhoofika kutokana na fedha, na mimi sina kazi, sina biashara. Yeyote aliyekuwa na chochote, ana 100, ana 50, ana 500, aweze kunisaidia babangu aweze kupata matibabu.
Sawa, Mtanzania, hii ndio hali halisi ya familia ya mzee Frank Anton. Huyu ni binti yake pekee ambaye anampa mauguzi yote hapa nyumbani. Anatamani walau kesho yake iwe njema, kesho yake aione baba yake akitembea kama awali. Basi tumia wakati huu uguswe kwa namna yako, kwa tofauti yoyote ile, ili siku moja uweze kuirejesha furaha ya familia hii. Na kama ambavyo alivyokueleza, hii ndio hali halisi ya familia hii. Na hapo ndipo anapolala baba binti huyu anapomuuguza, na pembeni hapa ni baba naye analala hapa. Kwa hiyo analala naye karibu kwa ajili ya kumpa maangalizi ya karibu, lakini ni ndani ya chumba kimoja. Sebule ndio hii. Kwa hiyo hata unaweza kumwezesha kwa namna yoyote ile, umchangie aweze kupata makazi yaliyo bora kabisa, ili kesho iwe njema. Basi ni kupitia Paza Sauti Media ambapo nimekuiteni uweze kumchangia. Naomba ubonyeze neno subscribe kisha alama ya kengele ili kuweka ukaribu na familia hii ya Paza Sauti Media. Nikikuiteni uwe na mwitikio ulio bora kabisa. Asante.